Ni mvutano unaozidi kushika kasi katika siasa za Mashariki ya Kati, ambapo baadhi ya nchi ya Ghuba zimeibuka na msimamo mkali zikimtaka Rais wa Marekani Donald Trump kuendeleza mashinikizo ya kijeshi dhidi ya Iran. Taarifa zinaeleza kuwa nchi hizo za Ghuba zinaona Iran kama tishio kubwa kwa usalama wa kikanda na uchumi wa mafuta, hasa katika maeneo ya usafirishaji wa nishati duniani kama Strait of Hormuz. Baadhi ya nchi za Ghuba, hasa Saudi Arabia, United Arab Emirates, Kuwait na Bahrain, wamekuwa wakimshawishi Rais Donald Trump wa Marekani asitishe vita kabla Iran kushindwa kabisa au kuondolewa tishio lake kijeshi na kisiasa. Wanasema vita isiishie tu kwa mashambulizi ya anga, bali lazima Iran iwe haiwezi tena kushambulia na kutishia usalama wa eneo la Ghuba. Wanataka mabadiliko makubwa katika uongozi wa Iran au kukomeshwa kabisa uwezo wa nyuklia na makombora ya Tehran. Walisisitiza kwamba Strait of Hormuz, njia muhimu ya mafuta duniani, inapaswa kufunguliwa salama bila hatari ya kufungwa tena na Iran. Hili ni eneo lenye mafuta mengi duniani na kuvurugika kwa usafirishaji wake kunatoa athari kubwa kwa uchumi wa dunia. Nchi za Ghuba zimekabiliwa na mashambulizi ya Iran dhidi ya miundombinu yao ya mafuta, bandari na viwanja vya ndege. Hii imeongeza hofu kwamba ikiwa vita itaisha mapema, Iran inaweza kurudi tena na vitisho hivi. Iran imezuia kwa sehemu Strait of Hormuz, njia ya usafirishaji wa mafuta muhimu. Kufungwa kwa njia hii kunachangia ongezeko la bei ya mafuta duniani. Nchi hizi za Ghuba zinataka vita isiishe bila matokeo makubwa, yaani Iran kukomeshwa kuwa tishio kwao na kwa dunia. Trump amekuwa akitoa mashambulizi makubwa dhidi ya Iran, ikiwemo kuzingatia maeneo ya kijeshi na miundombinu yake. Hata hivyo, kuna taarifa kwamba anaweza kuwa akitafakari kuishia kwa vita hivi mapema ili kuepuka madhara makubwa ya kiuchumi na kisiasa ndani ya Marekani. Wakati huo huo, amewataka washirika wake kuchukua jukumu la kulinda njia za usafirishaji kama Strait of Hormuz badala ya kutegemea tu Marekani. Nchi za Ghuba zinapigia debe kuendelea na vita mpaka Iran itakapokuwa imeshindwa kabisa. Trump amekabiliwa na shinikizo la ndani na nje. Baadhi wanataka vita kuendelea, wengine wanataka kutafuta suluhisho la kidiplomasia. Strait of Hormuz ni kiini cha mzozo huu na unaendelea kuwa kitishio kikubwa kwa uchumi wa mafuta duniani. Hata hivyo, hali hii imezua mjadala mkubwa wa kimataifa, huku baadhi wakihofia kuwa kuendelea kwa mapambano kunaweza kuongeza zaidi machafuko katika Mashariki ya Kati. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaonya kuwa uamuzi wowote wa kuendeleza vita au kusimamisha unaweza kubadilisha kabisa mwelekeo wa usalama wa dunia na uchumi wa mafuta. Hadi sasa macho ya dunia yanaendelea kuwa katika Ghuba na Washington, yakisubiri hatua inayofuata kutoka kwa Donald Trump. Mtazamaji, hii ni Zantime. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.